Bi Magos bado hali yake sio nzuri, yani Chente pamoja na wadogo zake wamekaa nje wakiwa wanasubiria, huku roho zao zikiwa ziko juu juu. Huku upande wa Olga amekutana na yule muhuni ili apate tu pesa ya kumlipa muuaji aje amuue Natalia. Kwa hiyo ameamua kumuuza rafiki yake kwa ajili ya yeye kupata pesa ili amuondoe duniani Natalia, na amekubaliana na yule jamaa na kweli amemuelekeza mahali ambapo yupo Valentina, na kweli Msela anafika ambapo anapatikana Valentina. Valentina akiwa anatoka ndani anatembea, akashangaa ameitwa Valentina. Baada ya kugeuka akakuta ni yule jamaa, akaishiwa nguvu, akajikuta kila alichokuwa amekibeba kimeanguka chini. Sasa Valentina baada ya hapo akaamua kuanza kumwambia yule kijana kwamba mimi siwezi kwenda kokote, lakini kijana huyo akawa amekuja kumshika, amemwekea kisu shingoni, akamwambia cha kwanza unatakiwa kujua mambo mawili, unatakiwa kwenda na mimi ama ufie hapa hapa. Kama hautakwenda na mimi basi nakumaliza hapa hapa. Huku upande wa Adrian anamfuata Mario na kumwambia nitakupa kiasi chochote cha pesa, lakini uachane na mke wangu, kwa sababu Mario naye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamfuatilia sana Natalia. Kwa hiyo ameamua, amepewa ofa hiyo. Sasa sijui ni nini ambacho atakifanya, lakini kwa upande wa Andrea naye tunaona baada ya kugundua kwamba baba yake ametoka gerezani, anataka kuondoka kwa mama yake mdogo ambaye ni Costanza. Lakini kabla ya kutoka, Costanza anamwambia kama unaondoka hapa, basi unatakiwa kujua kitu kimoja. Unatakiwa kujua kwanza unatakiwa kwenda wapi, lakini si tu kujua unakokwenda, ila pia ukae ukijua kila ambacho nilikuwa nimekupa nitakupokonya. Vyote ambavyo nimekupa unaacha, lakini pia ufunguo wa gari unauacha kabisa. Kwa hiyo unatakiwa uwe unajua vitu hivyo. Huku upande wa Bi Magos hospitali tunaona taarifa inatoka kwa daktari. Baada ya kutoka tu daktari, wanamfuata wote kwenda kujua ni nini ambacho kimemkuta Bi Magos. Lakini baada ya kumfikia daktari akamwambia ni kweli tulipitia changamoto nyingi sana, lakini tumejitahidi kuhakikisha tumemfanyia operation, ila hali yake kwa sasa bado sio nzuri. Kitu kile kiliwauma sana, hata Chente alianza kulia tena.